Hello, karibu Watson Automotive Garage. Tunaendelea na service za magari yetu. Leo tuko na Audi Q5. Kama unaiona ndani, jaribu kuonyesha Audi Q5 ndio imetoka, hata nani maandishi hayajafutwa bado. Imekuja Watson Automotive kwa Garage kwa ajili ya check up and inspection then general service. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu hii. Cha kwanza tumeshafanya car diagnosis na tumeangalia fault gani zinakuja. Kwa kitu cha pili hapo tumejaribu ku clear baadhi ya faults, alafu tunafanya testing tuangalie ni fault gani itapersist, itabakia kwenye injini hii, na tutaingia hatua ya pili ya check up. Kwa hiyo hatua ya pili ya check up ni matokeo gani tumepata baada ya testing. Injini iliyopo humu ni sawa tu na injini ambayo ipo kwenye Audi A4 ambayo nimeifanyia review muda sio mrefu. Nafikiri review yake ipo Insta, ipo YouTube, ambayo inakuja na injini ya 2.0 T ambayo ni sawa na CC 1980 hivi. Yeah. Sasa japo kwenye hii mwenye gari aliyekuwa amenunua 0 kilomita, nafikiri yeye akaamua afanye customization, awatishie watu. Kwa kule nyuma hii imeandikwa 3.0 T Quattro, maana yake anamaanisha ni V6, lakini kiuhalisia ukienda mbele kwenye engine ukifungua bonnet, hii sio V6, hii ni silinda 4. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho unaweza kukutana nacho kama unafahamu magari. Unaweza ukafikiri unanunua engine ya silinda 6 kumbe ni silinda 4. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilikuwa naongea na mteja, yeye alijua labda ni silinda 6, lakini ukija huku mbele unakuja unakuta ni silinda 4. Kwa hiyo wakati nazungumzia kwenye review nikawa nasema kama mtu unataka kununua unafikiria kununua gari labda Audi na unajua unaishi mazingira ambayo barabara ni mbovu na utajua unatembea kwenye hiyo barabara muda mrefu kwenye barabara mbovu. Kwa hiyo hakikisha kitu cha kwanza unachozingatia, nunua gari ya juu. Kama unapenda Audi A4 lakini unajua tu kabisa mazingira yako ni barabara mbovu muda mwingi, nunua Audi Q5 hii nilionayo hapa. Hii ndio itakupa unachotaka zaidi kama utakuwa unatembea muda mrefu off road. Hii iko vizuri, itatembea off road, lakini pia itaweza kutembea hata ukiwa kwenye barabara ya lami, itatembea vizuri na itakimbia vizuri. Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Lakini kama unaishi kwenye barabara, unatembea kwenye barabara nzuri ya lami muda mrefu, basi ni muhimu ukachukua A4 pia, na kama pia ni mpenzi wa magari ya chini, chukua A4. Ni gari nzuri ambayo pia itakupa kitu kizuri unachokitaka. Ila kwa wale ambao unajua kabisa barabara ninayoishi, maeneo ambayo naishi nitatembea kwenye barabara labda karibu asilimia 75, chukua hii. Sasa hii ndo Audi Q5 ambayo ni 2012, itakupa kitu ambacho nataka. Ni gari ambayo inakimbia. Kwenye dashboard hapa imeandikwa 280, lakini speed limit yake inapiga mpaka 200. Kwa injini ni 246. Niliandika 246. Hiyo ndo limit ya kwake. Kwa hiyo pia hicho ndo tutakachokizingatie. Kila kitu ambacho kipo kwenye Audi hii Q5 ni kile kile ambacho kipo pia kwenye Audi A4. Kila kitu. Engine iliyoko humu 2.0T ndio iliyoko kwenye Audi A4 2011. Gearbox iliyoko humu ambayo ni ZF gearbox ina speed 8, inaitwa 8 HP, ndio iliyoko kwenye Audi A4. Kwa hakuna utofauti wowote ukiangalia interior designing. Sasa Audi A4 ambayo nilikuwa naizungumzia kwenye review iliyopita, yenyewe ilikuja na leather seats.
Lakini hii haiji na leather seat, imekuja na kitambaa cha kawaida. Huo ndo tofauti ambao utakaoupata. Lakini kija kwenye dashboard inafanana, redio inayokuja nayo. Kija kwenye console hapa panafanana, storage zote, gearbox, gear knob, push to start iko hapa kwenye console na funguo unaweka hapa, lakini sio lazima uweke funguo hapa. Lakini pia kuna zingine haziji na hii push to start, zinakuja tu na funguo. Ukichomeka funguo hapa unaweza ukawashia hapa hapa. Audi A4 na Q5 utaikuta hiyo kitu, lakini hii inakupa tu option. Unaweza ukaamua uchomeke funguo na ukawashia hapa, lakini unaweza ukaamua usichomeke funguo ukawasha na gari inawaka vizuri kabisa. Kwa hiyo tuna test hii gari. Kitu kimoja ambacho ninataka kutesti ni gearbox kama inaweza kumaliza spidi zote, japo ninafikiri kitu hapa niende tu Kijazi Interchange. Kutoka hapa mpaka Kijazi Interchange tunaweza kupata majibu mazuri. Na kwa wapenzi wa gari za juu, Audi Q5 ina ground clearance nzuri, unaona mbele vizuri, lakini pia sitting position pia iko vizuri sana. Ni gari ambayo pia una feel unaendesha SUV. Hii ni compact SUV, gari ya juu. Kwa watu ambao ni wa maofisini sana, wafanyabiashara ambao muda mwingi wanahudhuria hudhuria vikao na nini, hii ni moja kati ya gari ambayo pia itakufaa sana. Kama wewe ni CEO wa kampuni pia ni gari nzuri. Mbona sijaelewa haya mataa?
Kata yapo.
Au gari imezingua?
Yasharuhusu.
Gari imezingua eh?
Eh, hii dada imezungua. Mataa shaka kijani.
Okay. Haya. Sasa abiria wengine wamepanda, unakuta kuna wanaume mle ndani wamepanda nao wanakubali kusukumwa. Hebu onyeshe hiyo daladala. Hiyo daladala imezingua. Alafu unakuta kuna mwanaume humo ndani naye anakubali kusukumwa. Kweli. Wanaume wenzako wanakusukuma chini. Kipanda daladala jamani, daladala ikizingua na wewe shuka sukuma, waacha wanawake wakae humo ndani. Mko Audi Q5 SUV ya juu. Chini kuna ukiingia Audi utakutana na Q3 ndogo, ni ndogo zaidi. Kwa hiyo kama unapenda kubwa, basi hii nafikiri ni the best. Hii itakufaa. Na hii ni gari ya safari ndefu. Sasa hii yani ukitofautisha na Audi A4, Audi A4 ni gari ya chini, ni sedan. Kwa hiyo utatakiwa kukimbia kwa uangalifu. Utahitaji pia kutembea kwenye barabara ambayo unazifahamu. Kwa sababu ukipiga tuta kidogo ukawa umesahau ulikuwa spidi kubwa, unaweza ukajikuta unapoteza gari yako. Lakini kwa hii, kwa sababu ni gari ya juu, kuna baadhi ya maeneo ukifanya makosa itakuvumilia. Itakuvumilia. So hiyo VW inatembeaje hivyo? Alafu ni Passat sijui.
Anatembea taratibu.
Anaiaibisha bwana, anaaibisha kampuni.
No build up.
80, 100, tumeishia 100. Okay, ni vizuri. Kwa hiyo tulichokuwa nafanya testing ni hiki. Audi A4 niliyokuwa naifanyia testing na nikaifanyia review ilikuwa haipigi mpaka 100. Ilikuwa inaishia 80. Ikifika 80 gearbox inakwambia malfunction, maana yake gearbox ilikuwa inahitaji service.
Kwa hii ndo test ya nilikuwa naifanya hapa, lakini hii ninaona inakubali mpaka 100. So sina barabara ya kutesti mpaka 180 mpaka 246. Sina barabara. Ningekuwa na barabara ningefanya hivyo. Ukiendesha gari ya Ulaya, kwa mfano gari kama hii Audi Q5, nikikupa ukaendesha mwezi mmoja, hutatamani kuendesha gari nyingine mbali na gari ya Ulaya. Utatamani ubaki huko kwa Audi, VW, BMW, Benz, kwa sababu namna walivyoziunda hizi gari bwana, wameunda ziendane na tabia ya mwanadamu yani. Gari na response nzuri kwenye throttle, ukikanyaga throttle pedal inakubali haraka. Hicho ni kitu ambacho huwezi kupata kwenye makampuni mengine. Huwezi. Gari nyepesi, gari na gia nyingi, gia 8 sio mchezo kwenye SUV. Gia 8 sio mchezo. Kwa hiyo kutana na hii gari, ukiwa na hii gari wewe kazi yako ni kukimbia tu. Kwa nilikuwa nazungumzia kwamba hii gari kwenye issue ya safari ndefu inafaa kwa sababu ni gari iko juu. Kwa hata kama barabara uifahamu kidogo, inakusaidia kuadapt au kuielewa barabara kwa haraka. Na kama kulikuwa kuna tuta pia la kawaida ambalo kwenye ukiwa na Audi A4 huwezi kupita nalo ukawa salama, lakini hii unaweza ukapita na tuta, baadhi ya matuta, lakini ukawa salama. Kwa hiyo ndio faida ya gari ya juu. Nafikiri unaona ilivyo nyepesi. Sasa hii ni gari ya watu aina gani pia? Watu wengi ambao wananunua gari hizi ni watu wazima. Vijana ni wachache. Vijana wanapenda sana Audi A4. Watu wazima ndo wanapenda hizi gari, wa mama, wa dada. Na baadhi ya wadada unakuta wanataka Audi A4. Lakini kija watu wazima, wazee, watu wa rika fulani kuanzia miaka 35 hivi kuja juu, ndo utakuta mara nyingi wateja wazuri wa hizi gari. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unataka kukifahamu. Japo hata kijana unaweza ukanunua, it's okay. Unaweza ukanunua. Sasa kitu kingine ambacho mara nyingi ni muhimu kufanya service ni brake pads. Brake pads za hizi gari mara nyingi wanaweka za chuma. Zinakuja na brake pads za chuma ambazo ukiziacha ukaendelea kutembelea hivyo hivyo huwa zinakuangua rota zinaanza kutengeneza mawimbi, ambapo mwisho wa siku kipengele cha kununua disc rotor itakuwa ni gharama kuliko kubadilisha brake pad. Kwa hiyo unaponunua gari hii, kabla hujafanya vitu vingine vyote muhimu, brake pad pia usizisahau kubadilisha.